Aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Mm.
Tanasha sivi bwana, anakuwa anatuonesha sana mambo ya jikoni, mambo ya makuli, jinsi alivyo mtaalamu, jinsi alivyo mjuzi.
Okay.
Sasa maana yake kumbe pale kwa Mondi walikuwa wanamsingizia, na Tanasha Donna Oketch alikuwa anasema kwamba mimi siwezi kuingia jikoni kila siku kama kuna mfanyakazi.
Kweli. Ipo sahihi.
Ni point.
Unataka kufanya kazi.
Lakini kuna wale wamama wengine wanasema kwamba mimi hata kama na mfanyakazi ila chakula cha mume wangu.
Mm. Lazima nipike mimi.
Yeah.
Ya, kabisa.
Unakuta kuna wafanyakazi, sasa unakuta kuna mama wengine eti mfanyakazi ndo anafua mpaka boxer.
Hata unakuta za mume wake. Sasa amembakiza nini mume wako? Amembakiza nini? Si ukimkuta anamvalisha huyo mwanamke ambaye anakubali nguo za mume wake.
Unamuuliza nani? Unamuuliza mfanyakazi kwamba yule mfanyakazi amembatiza nini?
Amembakiza nini mume wake? Kwa hiyo maana yake ipo siku utakuta anamtengeneza mpaka tai, anamfungia zipu. Usiulize kwa sababu huwa anamfulia boxer. Kwa nini wewe mwanamke unakubali kumwachia mwanaume nguo za mume wako au chakula mara nini? Maji amekata si bafuni, mpelekee nani, mpelekee babako, sina mtaga sina, mpelekee anko wako, mpelekee.
Baba. Aga ni baba.
Kwa unajikuta ya nini yote si nini nimeacha, wewe mpelekee nguo ba amsema taulo si nini, amesahau taulo, mpelekee. Sasa wewe upo tuko busy na vitu vya ajabu ajabu, alafu mtoto wake anapeleka taulo kule. Unakuta wale wazee wengine wana tamaa, njoo tuoge. Yapo wazee wa hivyo. Ampeka taulo alafu unasikia tu sauti nzito, njoo tuoge. Yaani taratibu tu linasogea tu taratibu. Njoo kwa vipi umeshoga wewe? Yaani linatafuta tu namna yote ya kuja kujiweka karibu na kale katoto kwa sababu limeshaona kila kitu mtoto ananitengenezea yeye. Kwa Tanasha Asifa anapika pika nini?
Kwa muda mwingine Tanasha alikuwa anakosea.
Alikuwa anakosea sana. Alikuwa anakosea, inabidi wewe ufanye kazi zako zote za mume wako. Zile labda kwamba mwanaume hayupo, Mondi ameenda kupiga show China huko, anasema sisi baki sisi fanya kazi yeye tutapika si nini hivyo.
Hapo lala.
Lakini sio kuna Mondi kabisa, yani anakuja na kula chakula cha mdada wa kazi.
Ulimsikia hata Isma? Isma anasema kwamba mimi muda ukifika nyumbani kuna mfanyakazi, lakini ile saa 6 nawahi nyumbani kwenda kumpikia mume wangu.
Nawai. Kabisa. Na kuna wanaume wengine ambao pia wanasema kama mimi sitaki chakula changu kipikwe na mdada wa kazi. Yaani kama mimi sasa wewe umekuwa ile weje sasa eh?
Nilikuwa kufanya sasa.
Nimekuwa uje sawa, unachoka, lakini kuna kazi zingine utakao uzifanye.
Sasa tunalala.
Huyu mdada wa kazi amekuja kwa ajili ya kupunguzia kazi baadhi, kufanya fanya mausafi hapa ndani nini, lakini kuna kwenye chakula kutengeneza mpaka mtu akamwambia katandika kile kitanda si cha nini, unaenda kutandika, unaenda kutoa mashuka na mashuka labda yamechafuka si nini, unakuta kule kuna maboksi ya mume wako. Wewe mwanamke tu unafurahia tu, uko busy huko umekaa kibarazani na wanawake wenzako unapiga story. Utaibiwa hivyo wewe mwanaume unakaa hivyo unashangaa shangaa, unaweza kulaumu watoto wa kike siku hizi wafanyakazi sio waaminiki. Umeona sana Elizabeth Michael analalamika sana watoto wa kike wanamtesa sana wafanyakazi. Mara siku hizi hawaaminiki, hawa watu si ni nini, yani sio waaminifu kabisa. Kwa sababu unakuta nawe pia unakuwa unamwachia mambo mengi mtoto wa kazi, sio poa.
Tuangalie hapo chakula bwana ambacho Tanasha ameweza kuposti leo akiwa anapika. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, aise, chakula gani hiki?
Asema Chinese food. Nimeona pia alipost akasema kwamba ni Chinese food. Kwa sababu unaona maji mengi sana yani mpaka nasema namna gani hiki chakula Tanasha? Yaani kwanza mboga ni kuitafuta. Yaani kama ni nyama, yani kuipata. Yaani kuja ipate nyama ni hatari sana. Sio mara ya kwanza kuona. Mwanaga sana anapenda sio kupika chakula. Sijui ni inakuwa kina kitamu.
Basi Tanasha hamna, Tanasha ni mtu wa nje.
Kwa hiyo inakuwa na mavyakula fulani hivi yani mchuzi mwingi, kama vile matamu hivi yani hadi njaa imepanda si hivi.
Nani wewe? Acha tamaa.
Sio tamaa, njaa. Njaa tu ya kawaida imenipanda tu. Kwa msosi fulani hivi yani popo natamani hapa ningekuwepo mimi. Ushakuonaga wale watoto kwa ningekuwepo hapa ningezoa yote. Watoto kana wazi. Ningekuwepo mimi kwenye hii chakula ningezoa yote. Nikaona njaa ya kawaida tu. Anapenda sana hicho chakula, si ni machakula ya Kichina huko ya Kijapani.
Yeah. Hata mimi napendaga sana vyakula vya nje. Yaani sijui ni kwa nini.
Nje wapi?
Nje ya nchi au.
Yaani kama mimi hivi nikiona hata hivyo watu wanavyokamata nyoka wanaipika wanafanyaje, yani natamani
Ndio, jaribu uone, utakufa hiyo siku. Taka wenzako wana technique, wanajua kwamba hapa huyu nini nini.
hii nyoka hii sumu yake.
Hii nyoka hii ukimla labda mtu labda anasema wanaokula nyoka wanakuambia ukila nyoka unakaa miezi 6 unakufa. Mtu anakubali acha nile mwezi wa 6 nife. Asi mwezi wa kwanza ya hii nyoka nasikia sumu yake na huwa taratibu, ngoja nile tu nife. Alafu unasema ah, unakulaga tu. Unakula afu mwisho wa siku unakufa bure ndugu yangu. Usije ukajichanganya kula vitu ambavyo haviruhusiwi. Ukiona watu wa Iringa wanakula dogi, nao wakasema na mimi acha nipige. Si nasikia kama la watu wa Singida wanakula sipunda, nao wakasema acha na mimi nile. Utatapika nyongo hiyo siku. Unaambiwa hii nyama ya punda bana. Ndio utakubali show. Kwa sababu
Na yale majitu yale manini yale
manini? Manini?
wanasemaga hata kuku za pale Singida ni kuzistukia sana. Kuta kuku inapaja.
Mabwana afya.
Kuta kuku inapaja kubwa mpaka unashindwa kuelewa. Sasa namna gani?
Yale yenyewe naliwa tu yale mbona unakula tu fresh yale mamwewe nini yale unakula tu, wale si ni kama kuku. Ila unakula tu yani, ila nyoka mimi siwezi nikala, si mara kobe siwezi nikala, si mara nini, yani wale wanaokulaga wale wa China. Mchina yeye anakula chochote kichoko hapa duniani, yani yeye kiumbe chochote ambacho kiko hapa duniani anakula. Kwa hiyo ukuta na kanga inzi anakula. Yani vitu vya ajabu ajabu anakula nini, mende, yani kila kitu.
Mende.
Mende, unaona mende siku hizi anakula. Mama naona Shamta alikula kuna kipindi fulani, kuna mdada mmoja anatokea Sua anafuga mende afu anakuwa anakaanga afu anakuwa anauza kwenye packet. Alienda pale Wasafi nikaona Mama Dangote akaitwa pale nini, na Mama Dangote akaogopa kabisa, lakini kale kabinti akawa anachukua tu kula nini. Uncle Shamte pia akachukua akajaribu akala, mbona kama senene, akarudia tena. Na akaanza kupiga sasa, akasema kumbe siku hizi akaanza kupiga mdogo mdogo, watamu akamwambia kama zaidi ya senene yani.
Ya kushauri kupiga mende.
Mbona nzuri sana hivi, umekangia nini eh? Anasema hawa tofauti na wale wa chooni. Sasa watu wakawa wanahisi labda ni anaenda kuchukua chooni na lakini pia anaweza kapitishia mle mle, amekoswa, wamepungua. Na uhitaji wa soko limekuwa kubwa, demand ya soko imekuwa ni hatari. Anakuja anatuma vijana, tafuteni mende kwenye machoo. Mimi siwezi kumwamini mimi.
Tafuta popote
Popote mtakapopata nenda kwenye mahame ya nyumba, weka chooni, tafuteni leteni hapa. Mende 10 nakupa 100, 200 kwa mtoto anakuta wanapambana. Kwa hiyo kumwamini kwamba ni wakufuga kweli, hapo ndo inakuwa ni kazi.
Lakini wapo wa kufuga.
Ya, si ndio dada anafuga mende, anakuwa na kaanga anauza. Na bei sana, wana bei mno. Kwa sababu anasema protini ilionao wale mende hakuna samaki wala nini kuifikia. Wala sisi, yani wale mende wana protini sana. Kwa hiyo ukiwala sana unanenepa, unakuwa na afya nini fresh. Kwa hiyo Mama Dangote alikataa kula, akasema siwezi kula mimi. Lakini watangazaji pia waligusagusa pia wakashambulia shambulia nini, wakanunua wengine, sema tunakula fresh. Na Uncle Shamte ya wakanunua na ikaenda kula.
Wengine wakanunua, wapeleke nyumbani.
Inafika pale anatengwa na familia.
Familia sasa umeanza kuchanganyikiwa wewe.
Ushachanganyikiwa unakula mende. Yani wanaogopa yani ududu fulani hivi, lakini ndio hivyo. Lakini kama hujui kampa usiku, chukua mwanangu ule. Giza. Anapiga taya. Umeme kuja kuwaka ameshikilia mende wa kutosha. Anatapika hadi nyongo. Anasema, ah, isa hatari.